Mtazamaji, Mungu ni mwema kila wakati na kila wakati Mungu ni mwema, na hiyo ndiyo asili yake. Leo tunakuletea habari muhimu kuhusu kupeana kwa kuku za bure katika eneo la wakilishi wadi la Mbololo, kaunti ya Taita Taveta. Karibu tuandamane tushuhudie pamoja. Katika kijiji cha Mwarangini, wadi ya Mbololo, kaunti ya Taita Taveta, ilikuwa asubuhi yenye matumaini makubwa. Wenyeji walifika mapema, kila mmoja akiwa ameshika box mkononi. Si box ya kawaida, bali box iliyobeba ndoto zao.
Mazee najisikia furaha sana. Huu mradi tumekuwa tukiungojea for long. So naona ni kweli umefika.
Hizi ni ndoto za wenyeji wa wadi ya Mbololo, ndoto za kujitegemea, ndoto za maisha bora. Kanta iliyokuwa imebeba vifaranga hao iliingia eneo hilo pole pole, kimya kimya, kana kwamba ilikuwa inaleta ujumbe wa mabadiliko. Mara moja shughuli zikaanza, vifaranga wakaanza kutolewa kutoka shehena moja hadi nyingine, huku maandalizi ya kuwagawia wenyeji yakichukua nafasi. Ndani ya ukumbi wa Mwaranginyi, kina mama, kina baba na vijana walikusanyika kwa wingi wakisubiri kupokea vifaranga vyao. Zaidi ya wenyeji 250 walinufaika, kila mmoja akipewa vifaranga 9 ili wakaanze ufugaji manyumbani mwao.
Nilikuwa na kilimo cha kuku za kienyeji, hata hivi niko na wengine wanalalia. Sasa vile sijawahi fuga grade, naona hii ni mabadiliko. Sasa nitaongezea wengine wa grade tena wakuwe wengi ndo nipate hiyo faida, na wasema nikiwa na kuku 50 naweza tengeneza faida mzuri.
Kwa baadhi yao hii ilikuwa kama ndoto. Hawajawahi kufuga kuku, lakini sasa wanapewa nafasi ya kuanza safari mpya.
Ambao kulingana na hii lisomo ambalo tunaendelea nalo la CBE, mimi nimefurahia kwa sababu ninaenda kufundisha watoto na tutalea kuku hizi, watoto waendelee kujua maana ya mradi, kwa sababu kuku zinapozaa tutaendelea kupata mayai, tutaendelea kupata hata na nyama, na watoto wataendelea kujifundisha mambo mengi jinsi ya kukuza kuku. So I appreciate MCA Mzugha, anasema Mungu aendelee kumbariki na Mungu akipenda, kwa uwezo wa Mungu aendelee kupata two term katika uongozi wake.
Hata hivyo, si wote walioridhika kikamilifu. Baadhi ya wenyeji walisema kuwa wangefurahia zaidi kama wangepewa pia chakula cha kuanza kwa vifaranga hao ili kuwasaidia katika hatua za mwanzo.
Mimi yangu ya kusema bwana, ndio tumepata kuku, tunashukuru kwa huu mradi, sababu umeangukia hata watu ambao walikuwa sio wafugaji, lakini tatizo ni kwamba tumepewa hizi kuku na tulikuwa tumeahidiwa kwa muda mrefu, hakuna chakula za kuwalisha hao kuku, hakuna madawa ya kulisha hao kuku. Sasa tunaomba mheshimiwa, kama inawezekana, anaweza tusupply hata kama ni chakula na pia mafunzo ya kufuga wanyama pia hatukupewa, tukaelimishwa wanatakana wafugwe vipi, juu wengi ni wageni wa ufugaji. Sasa hiyo tuangaliege sana tunapotoa miradi.
Kwa upande wake, MC wa wadi ya Mbololo Mwalimu Lawrence Mzugha alisema huu ni mwanzo tu wa mpango mkubwa wa kuinua maisha ya wananchi.
Kuku katika watu wa KEMRI, watu wa FAO walikuja wakafanya research wakagundua kwamba Mbololo ward na wadi kama Kasigau, kama Mwatate na Ngolia mali kuko semi arid, kuko na miradi miwili ya muhimu ambayo inaweza fanyika. Wa kwanza ulikuwa ni mradi huu wa kuku na wa pili mradi wa mbuzi. Na FAO wakatupatia nafasi tukapata mbuzi pale Mbololo Rural. Na mimi nikasema kama mjumbe wa eneo hili pia watu hapa chini pia wapate kitu Manake hawezi fuga mbuzi hapa kulingana na vile kuko. Ndio posa nikawaambia kwamba nitawaletea kuku. Nitawaletea kuku, kila mkulima nimpatie kuku. Nilikuwa natarajia kwamba nipatie wakulima zaidi ya kuku 3,000, lakini kwa sasa tumepata kadri ya kuku 2,000 na kitu, na ni kuku hawa ni wa mayai. Mradi huu tumeufanya katika njia ya kiwazi kabisa, maanake tulianzia na kwanza wale wanakijiji ambao wako na mwito wa kufuga kuku.
Furaha, matumaini na matarajio yalionekana wazi. Kwa wengi, vifaranga hawa si tu kuku, ni mwanzo wa kutimiza ndoto zao. Kadri vifaranga hawa watakavyokuwa, ndivyo pia ndoto za wenyeji wa Mbololo zitakavyokuwa.
Mimi ningependa kuambia watu wa Mbololo hivi, Rome was not built in a day. Huu ni mwanzo tu. Mimi nataka nitumie fursa hii kupanda mti kuanzia chini, si kuanzia juu, ili kwamba kulingana vile wataperform hapa, na maofisa wetu ni watu ambao ni wataalamu ambao wameandikwa na serikali yetu ya gavana wa kujaa, watakuwa wanazungukia wakulima waangalie vile wanaendelea na hizi kuku. Ikionekana kama huu mradi unafanya vizuri zaidi, tutaendelea kuongezea fedha za empowerment, tutaongezea wafadhili, tutatafuta wafadhili ili kila mmoja, hata kama ni kula mayai, hata kama huwezi uza, ukule mayai uchemshe na watoto, because eggs are very nutritious. So it is a continuous and sustainable program.
Katika kijiji cha Mwaranginyi na Mbololo nzima kwa jumla, safari ya matumaini imeanza pole pole, lakini kwa uhakika. Mtazamaji, nami sina la ziada na kutakia kila la heri na kupigia saluti. Tuombee kuku waendelee kukua. Kwa heri na Mungu akubariki.